Asante kwa nafasi hii, asante kwa kipindi hiki Bwana Yesu. Ninakusihi Baba yangu ukafanye jambo la pekee katikati yetu. Tuonekanie Kristo, tuonekanie Bwana ukitenda kitu kipya. Asante sana Yesu, asante maana wewe ni Mungu, asante maana wewe ni Bwana. Neema yako ni kuu, neema yako inatosha. Baba, nakusihi kila anayeshiriki mkate huu Baba na kukinywa kikombe hiki, naomba akapate hatua mpya. Mwezeshe Bwana Yesu, muinue na kumbariki. Tenda tendo la pekee katika maisha yake. Kristo Yesu, naomba upya wa nia, upya wa moyo, maarifa, roho ya maarifa ikamfunike mtu wako huyu. Naomba Baba yangu, kwa mwili huu, mtoto wako huyu, mwili wako ukapate kuponywa, na kuomba Baba, kwa mwili huu anaokwenda kuula saa hii, mwili wako ukapate kufanywa tayari kwa ajili ya kushinda ule mwili utakaomsumbua. Asante Kristo, magonjwa yote yaliyo kwenye mwili yakainame mbele ya mwili huu wa Yesu na kunyamaza kimya. Kristo, ninakushukuru mno, maana wewe ni mwema tena mwaminifu. Asante kwa kikombe hiki ambacho mtu wako anakwenda kupokea. Baba, ninaomba kitakuwa sababu ya yeye kumpa hatua ya kutangaza mauti yako hadi atakaporudi. Nilibariki na kulisifu jina lako kwa ajili ya damu hiyo ambayo ameshikilia. Bwana, ninakusihi kupitia Kristo Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu, damu hii ikafanye kitu cha pekee, patano la ajabu, agano ambalo Baba kila atembeapo ataendelea kujijua yeye ni nani, na anangoja kwenda kushiriki pamoja na wewe katika kile kiti cha enzi ambacho Baba tutakutana maelfu maelfu kwa maelfu toka mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Asante Kristo, naomba damu hiyo ikawe shahidi mchana na usiku. Mtumishi wako huyu anapokwenda kunywa damu hiyo na kula huo mkate ambao ni mwili wako, akapate ujasiri wa kusonga mbele bila kuogopa. Asante Jehova, asante Baba, maana si hawa tu Baba yangu, na wala ambao wameshindwa pia kutokana na madhaifu utawasaidia ili siku moja ikafanyike kitu cha pekee. Asante sana, maana wewe ni mwema, neema yako ni kuu, neema yako inatosha. Katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo ninaomba na kukusifu Baba, amen. Sasa tutakwenda kula kwa pamoja kuonyesha ule ushirika. Unatanguliza mkate huo mdomoni na kikombe hicho unamalizia. Hebu tufanye hivyo, tule kwa pamoja sasa. Baba, asante kwa mwili huu, nalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni mwema. Endelea kumshukuru Mungu sasa, wakati mchungaji nami akilisha mahali hapa. Endelea kumshukuru Mungu na kikombe chako hicho hicho. Yesu, ninakushukuru sana. Asante Yesu, alibarikiwe jina lako, maana wewe ni mwema. Asante Yesu.
Kwa ajili ya kutuondolea dhambi, kwa ajili ya kutuondolea uovu, kwa ajili ya kutuondolea makosa, kwa ajili ya kutuondolea udhaifu, kwa ajili ya kutuondolea kila udhaifu sisi tunaoishi kama Mungu
Damu ya Yesu kwa Asante Kristo,
na kuweza kukumbuka ya kwamba ulikufa pale msalabani kwa ajili yako.
asante sana Baba. Wakati huo tukiendelea kushukuru, nitaomba shemasi azunguke kupokea hivyo vikombe avilete huku mbele.
Mungu azidi